Kaburi lililojaa mauzauza na maajabu na kuandika historia kubwa ambayo haitokuja kufutika mkoani Iringa ni kaburi ambalo kila mtu analizungumzia mpaka kesho, na ni kaburi ambalo lilitesa shirika la TANESCO kupitisha umeme, na ni kaburi ambalo liliumiza vichwa sana vya watu wa TANROADS kutokana tu na mauzauza yake yaliyopatikana kwenye kaburi hilo. Je, ni kitu gani kilichosababisha mauzauza kutokea ndani ya kaburi hili? Basi ungana nami kwenye chaneli yetu ya Bongo Leo ili twende pamoja nikupe kisa na mkasa kuhusiana na kaburi hili kutoka mkoani Iringa. Mzee Martin Kiyeyeu alijichukulia umaarufu mkubwa kutokana na kazi yake ya uganga miaka ya 60. Taarifa zake zilitapakaa kila kona kutokana tu na umahiri wake na ujuzi ama nguvu alizonazo kwenye kazi ya uganga mkoani Iringa. Lakini mzee huyu alikuja kufariki mwaka 1974, japo umaarufu wake uliendelea na kukua zaidi kutokana tu na historia aliyoiacha juu ya kazi yake na pamoja na mauzauza yaliyoanza kutokea kwenye kaburi lake. Na alizikwa kando kando ya barabara kuu inayotokea Iringa kwenda Mbeya, na kaburi hili lilikuwa njia panda ya Mroro pembezoni kabisa mwa barabara kuu niliyokuambia inayotokea Iringa kuelekea Mbeya, na lilikuwa katika halmashauri ya wilaya ya Iringa. Na baada ya kufariki dunia mganga huyu alizikwa kwa kufuata taratibu za kimila za machifu, ambao chifu anapofariki huzikwa na mtu aliye hai kwa ajili ya kumsindikiza. Na inadaiwa mtu aliyejitokeza kumsindikiza mzee Kiyeyeu aliwekewa kiti akakaa na akapakata maiti ya mzee huyu, hivyo alizikwa akiwa amekaa. Moja ya tukio kubwa ambalo liliwahi kutokea kwenye kaburi lile ni kwamba shirika la umeme TANESCO hawatokuja kusahau kioja na mauzauza waliokutana nayo kipindi hicho. Shida yao kubwa ilikuwa ni kupitisha umeme pembezoni mwa barabara, lakini ajabu walipoamua kuweka nguzo kupitisha nyaya za umeme, na nyaya zilizopita juu ya kaburi lile zilikuwa hazipitishi umeme kabisa. Wakajaribu kwa kila namna, umeme ukifika karibu na kaburi unakata, lakini nyaya za umeme kabla ya kufika kwenye kaburi zinakuwa zina umeme wa kutosha, ila tu zikifika juu ya kaburi zinakuwa hazina umeme kabisa. Hili ni jambo ambalo liliwashangaza sana TANESCO, lakini mwisho wa siku waliamua kuyakubali matokeo na kuchepusha nguzo kuhamishia upande wa pili ili umeme uweze kupita. Na walivyofanya hivyo, nyaya zilipitisha umeme bila tatizo lolote. Inaaminika kwamba serikali ya Tanzania haiamini uchawi, lakini kupitia kaburi la Martin Kiyeyeu kutoka mkoani Iringa iliwalazimu kuamini kwamba kaburi hili lina mauzauza ambayo hayaelezeki. Lakini mwishoni mwa mwaka 2010 TANROADS walifika eneo lile kwa ajili ya upanuzi wa barabara, hivyo kulikuwa kuna ulazima wa kulitoa kaburi lile ili barabara iweze kutanuliwa. Hapo ndipo mauzauza yalipojitokeza kusababisha vifo vya watu wawili. Dereva aliyekuwa akiendesha tingatinga kwa ajili ya kuling'oa kaburi lile alikufa ghafla huku akiwa ameshika usukani. Lakini mtu mwingine aliyepoteza maisha kutokana na kaburi hili aling'atwa na nyuki hadi kupoteza maisha. Ndipo TANROADS walipoamua kwenda kuzungumza na ndugu ambao wanahusika na kaburi la marehemu Kiyeyeu, wakae vikao ili mambo yaweze kwenda sawa. Lakini ili makubaliano hayo yafanyike, ni lazima matambiko ya wazee yafanyike ili kaburi liweze kutoka. Yalifanyika matambiko kwa ajili ya kulitoa kaburi lile, na mwisho siku walikubaliana na kaburi likatoka. Japo ni kaburi ambalo lilifanya mkoa wa Iringa uingie kwenye historia nyingine kutokana tu na mauzauza yaliyokuwa yakipatikana kwenye kaburi hilo. Lakini mpaka hivi sasa historia ya kaburi la Martin Kiyeyeu halitosahaulika na limekuwa likizungumziwa kila kona na kwenye mafunzo mbalimbali, na hata mbunge wa jimbo la Iringa Msigwa alishawahi kuzungumzia hili kwa kuiomba serikali kwamba kaburi hili la Martin Kiyeyeu liwekwe kwenye historia na iwe ni moja kati ya vivutio vya utalii. Hakika dunia ina mambo mengi sana, na kama serikali haiamini uchawi, Basi mkoani Iringa serikali iliamini kuna uchawi kutokana tu na mauzauza yaliyotokea kwenye kaburi hilo.